Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi kingine cha Sheikh Mwaipopo TV ambacho tumekuwa tukielezea madhara ya shetani na kazi zake, sifa na dalili mbalimbali. Shetani ni adui kwa mujibu wa Qur'ani, ni adui wa mwanadamu, ni adui wa waumini na alikuwa ni adui wa manabii. Shetani hawezi kusema kweli hata siku moja. Kuna watu wamebeba shirki wakaifanya ndio sehemu ya maisha yao, na wengine wakajidanganya kwamba jini wangu mimi ni mzuri, jini wangu mzuri. Hakuna jini mzuri anaweza akamuingia mwanadamu hata siku moja. Unajidanganya tu. Acheni ushirikina. Huu ndio ukweli. Hakuna jini mzuri anaweza akamuingia mwanadamu, ni uongo uliotukuka. Ukiona jini amekuingia, huyo ni jini mbaya. Ni sana kusema jambazi mzuri kwa sababu amevaa kanzu na kilemba na ndevu. Eti unamkuta ameshika bunduki, anasachi watu, wewe ukimwambia anakuambia mimi ni shekhe, watu wanaona hizi ndevu na kilemba hiki. Muongo huyo, sio shekhe. Shekhe hawezi kushika bunduki anaenda na sachi watu. Huyo muongo. Sasa nataka watu wajue hili na nataka nianzie hapa. Na niseme kwamba watu wengi kwanza wamekuwa hawajui tiba ya kisuna ni nini, na hapa ndio tutakapoanzia uchawi ni nini. Kwanza, jambo la kwanza watu naomba wajue uchawi ni kiini macho. Uchawi ni kazi ya shetani. Na ndio maana Mungu akaeleza ndani ya Qur'ani, Suleimani akukufuru, alikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa mchawi yoyote lazima awe na shetani. Na uchawi huwezi ukaukimbia. Kuna jini moja anaitwa jini tayara, huyu ni jini wa kuruka. Anaweza akaja paka mtu Marekani akakudhuru, Uingereza, Ufaransa, Omani, popote, na akakudhuru tu na akarudi Afrika. Na uchawi ni taaluma kama vile taaluma nyingine, lakini taaluma ya shetani. Na ukiifanya wewe ni mtu wa shetani, na ukifa bila kutubia unakwenda motoni. Yaani tuelezane ukweli, tusidanganye watu. Tuelezane ukweli. Na katika uchawi kuna department nyingi. Kuna mtu kazi yake yeye ni kuwanga tu, kuloga ajui. Yaani anawanga, anakuja ndani kwa sababu Mungu ameeleza mwanadamu kamuumba kwa udongo, shetani kwa moto, jini. Sasa shetani kama kaumba kwa moto, na maana hata kuwe na mpenyo tu, kuwe na mpenyo mdogo, moto unaweza ukapenya. Kwa hiyo jini anaingia, anamfungulia bwana wake, wanaingia. Wanafika ndani, wanakufungua, wanakuchezea ngoma ya kichawi, wakiwa utupu wa nyama wanakulaza hapo, wanakulisha nyama za kichawi, wanakufanya mambo yote. Asubuhi ukipitwa na kung'onga. Wanakung'onga. Hiyo ndio kazi ya wachawi au ni wanga. Huyu kuloga hajui. Na kuna wengine wanajua kuwanga na kuloga. Lazima watu wajue hizi taaluma. Na mtu mwingine anajua kuloga tu, kuwanga hajui. Na kuna mtu mwingine ana uchawi wa kulisha. Yeye akikulisha uchawi umekwisha. Akikulisha uchawi umekwisha. Kwa hiyo uchawi ni taaluma, ni kazi ya shetani. Na mafundisho yote ya kichawi ni mafundisho ya shetani. Sasa kuna nyumba zingine wachawi wakienda, wamewenda usiku na wanga ururu, anafika kwenye nyumba anakuta bahari tupu. Anakwambia bwana, kuna bahari hapa tumeshindwa kuingia. Yule kiongozi wao kila kijaribu kujikukumua kutengeneza uchawi wake anakwama. Nini? Ile nyumba inafanyiwa dua, inasoma Qur'an, haifanyi mambo machafu. Wallahi billahi tallahi, nyumba yoyote ni kusomewa aya za Mungu, watu wake wakalala kwa dua, wakaamka usiku wakamtaka Mungu msaada, ile nyumba shetani haingii. Ataingiaje? Mchawi haingii, atakusubiri kwa njia nyingine. Kwa sababu hata mitume walihangaishwa na wachawi. Usije ukafikiri wewe utasevu tu uchawi, ila Mungu akitaka mchawi anachemka. Hatua ya pili, kabla sijataja dalili za uchawi, watu wasikilize vizuri. Kumekuwa na jamii kubwa inayodanganya watu kwamba eti mtu yoyote akijua kusoma Qur'an anaweza akamtoa mtu jini. Haya maneno ya uongo. Au anaweza akamchomea Qur'an mtu akabadilisha sihiri. Ni uongo. Waislamu, jifunzeni, tujifunze kuwa wa kweli. Ni hatari kuwahifadhisha watu vitu vya uongo. Sisemi Qur'an haishindwi, inashindwa. Msininukuu vibaya, sababu watu wao wachelewe kukulisha maneno. Nasema si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akafanya tiba. Ni uongo. Watu watachukia, lakini huu ndio ukweli, tunawadanganya watu. Kwa sababu gani Waislamu? Tiba ni taaluma kama taaluma zingine, na Qur'ani ni kitu kingine, ni taaluma kama taaluma zingine. Yaani ni sawa kusema mfano kila mtu aliyemaliza degree ya chuo kikuu cha Mlimani Dar es Salaam au UDOM au popote duniani, hata Uingereza au Marekani, anaweza akawa daktari. Naingia akilini kwamba eti kila mtu aliyemaliza degree bila kujali degree ya nini, kwa sababu tu ana degree anaweza kuwa daktari? Haiwezekani, ni maneno ya uongo tu. Yaani hapa tusimamie ukweli, ni uongo uliotukuka. Ila ukisoma Qur'an kama Qur'an, ukitaka kuja kwenye tiba lazima usome tena, ufundishwe. Na lazima watu wajue huyu mtu anatibu tiba za kisuna au tiba za asili. Hapa napo wasimame watu waelewe. Na nataka niwaambie hata asiyekuwa Muislamu anaweza akakutibu na ukapona, na dini imeruhusu tu. La msingi anatiba na ukupa asikufanyia ushirikina. Hata Mkristo anaweza akakutibu kwa tiba ya mitishamba na inathibiti na ikakubalika kisheria, Muislamu kwenda kwa Mkristo akakupa mitishamba na ukapona, madamu afanye ushirikina na Qur'ani haijui kabisa, na ukapona. Wallahi inawezekana. Sasa tusidanganye watu. Mimi sipo hapo kwa ajili ya chuki au jazba. Nafundisha watu ukweli tu, ache kudanganya watu. Hii ni dini. Mimi nipo kama mhubiri wa dini, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu. Kwa nini wadanganye watu? Mfano, unaweza ukwenda huko vijijini unamkuta mzee, yule mzee sio Muislamu wala sio Mkristo, hajui Mungu wala mtume, yeye ana maisha yake ya miti tu. Unamkuta unamwambia, bibi, mimi nimekuja. Eleza mwanangu, mimi mke wangu azai, yeye, ngoja nikuletee miti, kunywa huu mti na kunywa huu. Na kweli akaenda akapata ujauzito. Ule ni ushirikina? Sio ushirikina. Unaweza ukaenda kwa mzee ukamwambia, mzee, mimi nimevunjika mkono, niungwe. Anakuunga kwa miti shamba. Mfano, mimi hapa mguu niliungwa, nilivunjika. Huu mkono nilikwenda hospitali huu, si mnaona unyoki, ulishindwa kunyoshwa. Lakini huu mguu niliungwa sio kwa shiriki, nilikwenda nikanyooshwa, nikawekewa dawa za kienyeji za miti shamba, mguu ukaungwa. Haya, na yule mtu alikuwa mshirikina? Sio mshirikina. Kwa hiyo watu watofautishe tiba za kisuna na tiba za asili, ni vitu viwili tofauti. Tiba ya asili hata mtu asiyejua kusoma Qur'an anaweza kukutibu. Tiba ya kisuna hii hata mtu ambaye hana taaluma ya dini anaweza akafundishwa na akakutibu. Ni sawa na kusema kila anayetibu daktari lazima ajue dawa inavyotengenezwa. Sivyo. Haya ni masuala ya kielimu, yanataka elimu sana. Kuna madaktari wako hospitali pale Muhimbili, wako Uingereza, wako Ufaransa. Ukimwambia tuambie hizi dawa zinatengenezwaje hajui. Lakini yeye amesoma dawa, akasoma maradhi. Sasa hapo ndo nakuja nataka nikueleze kwamba tiba zipo aina nyingi. Sasa basi, kuna tiba ya miti shamba. Iko miti mingi sana ambayo haitumii ushirikina wala chochote. Unakwenda unachukua mti, unachukua mti, unampa huyu mtu, anapona. Na wengi wanatumia tiba hiyo. Kwa tuache kuwatengenezea watu ajali. Sasa sisi tunatoa huduma hii ya tiba, watu wengi wamekuwa na matatizo. Nirudie, nianze na gonjwa hili la nguvu za kiume. Ugonjwa huu ni ugonjwa mtambuka sana, na watu wengi tunawadanganya watu. Kwanza nataka nieleze, hakuna ugonjwa unaitwa nguvu za kiume, haupo. Hata kibiolojia haupo. Ulizeni madaktari nyewe mko Ulaya, waulizeni, haupo. Ila kuna kitu kinachosababisha ukose hayo mambo. Mfano, ukiwa na kisukari, ukiwa na gout, ukiwa na tezi dume, ukiwa na pressure, ukiwa na vidonda vya tumbo au msongo wa mawazo, wazungu wanasema stress, inaweza kukusababishia kutokufanya tendo la ndoa. Na katika huyo mtu anayeshindwa kufanya tendo la ndoa, umuulize. Kuna mtu wa kwanza, uume wake samahani ashakumishi matusi, unasimama lakini hauna nguvu. Huyo ni wa kwanza. Mtu wa pili anasimama vizuri, bwana mkubwa, anashiriki lile tendo, lakini akimaliza tu mara moja harudi mara ya pili. Huyo ni mtu wa tatu. Wa pili. Mtu wa tatu anaweza kuwa nguvu yake inasimama, lakini haisimami katika hali inayotakiwa kusimama. Hawa lazima uwajue na umuulize kwa nini unakosa nguvu za kiume na wewe ni mwanaume. Na kama hana maradhi yote ndiyo kutajia, basi yule mtu atakuwa na jini moja anaitwa jini ashki au jini mahaba. Lazima atakuwa naye tu, na tupunguze akili zetu kuzifanya ndio taaluma. Sasa bahati nzuri wale watu wenye matatizo ya sukari, na niwaambie sukari ni ugonjwa usiopona, mtakuwa mnatapeliwa bure hela.
Ila sukari inafanywaje? Na ndio maana ukienda hospitali daktari anakuambia unachoma insulin au unakula vidonge vya sukari. Vile vidonge vinakwenda kuidhibiti ile sukari isipande, kwa sababu ikipanda inaenda kuharibu figo, na figo zikishaharibika basi wewe utakuwa unasafishwa, mwisho wako unakwenda unapoteza maisha. Sasa dawa ninayokupa mimi hii ya kienyeji, dawa ya kisuna, dawa ya mitishamba, ukiila inakwenda kurekebisha kongosho, kusafisha kongosho. Pale kwenye figo kuna tezi moja iko juu ya figo kitaalamu. Hii tezi ndio ambayo ikianza kuharibika tunaambiwa figo zimeharibika. Sasa hii dawa inakwenda kusafisha figo, inaenda kusafisha kongosho yako, kuimarisha kongosho ili iweze kusafisha sukari inayozidi mwilini. Ikisafisha sukari inayozidi mwilini, sukari yako inakaa level moja. Ikisha kukaa level moja, kama na nguvu zako zilikuwa zimeshuka, tunakupatia hii dawa yetu sasa, unakuwa unabugia mdomoni, unakunywa na maji, sio chungu, unameza. Ndani ya siku 7 kwa kweli utaenjoy, utastarehe vizuri na mke wako. Lakini tuache kuambia watu kwamba unampa mtu dawa nguvu za kiume tu bila kuangalia sababu. Wale wenye vidonda vya tumbo wasikate tamaa, wanipigie simu tu, watapona. Na wale ambao figo zao hazijafikia kusafishwa, wallahi billahi, Mungu nisaidie, utarelax. Namba zetu ziko hapo, watu mlioko Ulaya na mlioko Afrika, kama mnahitaji popote tunakutumia kwa DHL. Lakini natoa tena angalizo, yoyote anahitaji hivi vitu asiwe anatupigia tu kwa ajili ya kuzungumza. Na nimeziwia, lakini dakika 2 nikikaa simu inaita, messages zinaingia. Lakini naomba watu wa nje mtumie WhatsApp yangu, ndio hiyo hapo, iko hapo. Unapiga kwa WhatsApp ili tuongee vizuri, uniambie tatizo lako. Sasa kuna mtu kazi yake ni kupiga tu shehe, mimi na analalamika, basi anakata simu. Naomba anayenipigia awe tayari kutibiwa, asitake maelezo au kulalamika. Katika dini hamna malalamiko wala kukata tamaa na rehema ya Mungu ni ukafiri. Kwa nakuombeni sana wagonjwa, sio kwamba nina kiburi au nadharau, hapana. Kwa sababu unaweza kuwa umeng'ang'ania simu, kumbe mwenzako anahitaji huduma ya haraka, na watu wengi wamepona. Hebu weka clip hiyo ndugu yangu mwandishi, hebu sikiliza hawa watu wote hawa walioathirika na jini waliokuja hapa nikawatibu. Hebu wasikilize.
Mimi naitwa Haogume, nakaa kitongoji cha Mhego kijiji. Mimi na matatizo makubwa sana. Kwanza naumwa, nikilima sipati, nyumba yangu matatizo kuyumba, watu wanachukia, mashambani nikienda mapakapaka ovyo na mambo mengine. Lakini leo nashukuru nimefika hapa kwa mzee shehe huyu Mwaipopo, namshukuru sana sana, kantoa jini moja inaitwa Mahaba, ndio ilikuwa inavuruga mambo mengi ya kilimo nini nini na mambo mengine. La pili kantoa jini Subiani. Hii Subiani ndio ilikuwa inanikondesha sana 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 mambo mengi mwilini, na hili ndio ilikuwa inavuruga kuulizwa. Nimetoka kwa baba mmoja kwa jina ndio hivyo hakujulikana, lakini nashukuru wenzangu wote mliokuwa tuliani na muombeni, kaja mwokozi wetu katika mkoa wa Morogoro, Sheikh Mwaipopo. Mimi ndio nishuhudia Mwemulo.
Naitwa nimetokea nane na nimemleta hapa mwanangu, alikuwa anasumbuliwa na mapepo yani mashetani, na huo ugonjwa umemwanzia toka mwaka jana akiwa yuko shuleni, akaanza kuanguka. Nikaitwa kule nikamfuata, nilipofuatwa pale shuleni nikamchukua nikampeleka, kuna kanisa moja lilikuwa pale karibu, nikamchukua nikampeleka kanisani. Nilipompeleka kanisani wakamuombea ombea akatulia. Baada ya hapo nikarudi naye nyumbani. Basi akawa yuko tu kwenye hali ya kawaida, ila wakati mwingine ananiambia anaotaota ndoto usiku kuwa anafatwa au anamuona mtu mrefu amevaa nguo nyeupe mweupe. Basi ikawa hivyo, ikawa imetulia. Sasa kuanzia juzi majuzi ikaanza tena, akaenda shuleni akarudi akaniambia, mama, mimi najisikia vibaya. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mchana umekula shuleni? Akaniambia je, sijakula. Nikamwambia achukua chai kwa sababu chakula cha usiku kilikuwepo bado na shuleni alikuwa anachelewa kurudi. Akachukua chai akanywa. Kabla hajamaliza ile chai akaanza kutapika. Akatapika, mtoto akatapika, anajinyonga tumbo, mwisho akaishiwa nguvu. Akaishiwa nguvu hata kunyanyua mguu kumsogeza sehemu nyingine akawa hana nguvu.
Basi kulikuwa kuna watu pale, majirani zangu wakaingia ndani, wakamsaidia kumbeba, tukamweka sebleni. Kumweka sebleni, kuna jirani yangu tena ni mchungaji wa lokole, nikawaita pale wakanisaidia, wakaomba kwamba karibia masaa 3 au 4 yale madudu hayakutaka kumwachia, akawa yani yanajitupa anajitupa huku na huku huku huku, anajinyonga. Baadaye akawa anasema yeye au sijui ametumwa, yamekuja kumteketeza, kuwa huyu mtoto sijui ana nyota sana, hatutaki asome. Kwa hiyo ikaishia hapo. Baadaye tena yakatulia. Yalivyotulia basi tuka tumelala ile siku ikawa imeisha. Sasa kuna siku tena kuna mzee mmoja akaja akaniambia, nasikia jana kuna mtoto wako hivi na hivi. Nikamwambia ndio. Ndo nikaelekezwa sasa, nikaelekezwa sehemu mjini, nikaonana na muhusika, nikaonana na shehe mwenyewe, shehe Mwaipopo, nikaonana naye. Basi wakamchukua mgonjwa wangu wakamnani paka wakamswalia shehe, akamswalia swalia pale, likaongea lile jini, likawa linasema linaitwa nani, Sakina. Likaambiwa ehe, Sakina umekuja kufanya nini? Akamwambia mimi nimekuja kukaa kwenye huu mwili. Basi wakasema umetumwa. Yeye akasema ametumwa. Limetoka wapi? Akasema limetoka makaburini. Basi wakasema tukufanyeje? Sisi hatutaki kukuua, tunataka utoke mwenyewe. Akamuuliza unataka utatoka? Akasema mimi nitatoka mwenyewe. Usipotoka? Akasema sipotoka mniue. Basi swalia swalia pale likatoka.
Sikiliza hawa watu wote hawa, sikiliza mashetani ninavyowatoa. Sasa napokutumia mafuta yangu ukipaka, yule mwili wako unakuwa unawaka moto, shetani yule anaondoka. Na watu wasema fulana na mkosi, hakuna mtu mwenye mkosi. Mikosi yote inaletwa na hawa mashetani, wanavuruga maisha watu. Waswisu yote ni hawa mashetani. Ndio ile alladhi yuwaswisu fi suduri nas mina jinnati wan nas, ni hawa majini na wanadamu. Sasa mimi napokupa ya mafuta, nakupa na dawa zangu nakunywa, nakupa mambo yangu, wewe uwe na sukari, uwe nguvu zimeshuka kwa ajili ya sukari. Kwanza tunarekebisha sukari, kongosho, ili sukari ikae level. Lakini sukari, ukweli tusiwadanganye watu, haiponi. Ila tunachofanya kuirekebisha isiwe na panda sana, na ujitahidi kula vyakula vinavyotakikana. Na ukihitaji vyakula nikuelekeze, nitakuelekeza. Na ujitahidi kufanya hata mazoezi, kutembea kwa siku hata kilomita 2 kwa mguu. Watu mlioko Ulaya, nitakuelekeza. Na ukishafikia hivyo sasa, nikikupa hii dawa yangu, kama una tatizo la sukari inakaa sawa, ila vidonda vya tumbo vinapona kabisa kabisa kabisa. Figo nikikupa dawa yangu inapona kabisa kabisa kabisa, unakuwa safi. Kwa uwezo wa Mungu, sio kwa akili zangu, kwa sababu hakuna daktari anaweza katibu mtu ila paka Mungu atake. Sasa wasikilize hawa watu wenye mashetani wanaotoa maelezo, tunavyowatoa mashetani umewasikia nafikiri. Sasa hebu sikiliza nikwambie dalili za mtu za kuwa na shetani. Dalili ya kwanza, mtu kujikuta na huzuni ya kudumu, hajui chanzo cha hiyo huzuni. Dalili ya pili, kwenda mbio kwa mapigo ya moyo kwa mara kwa mara bila sababu ya msingi. Dalili ya tatu, kubanwa na pumzi kiasi kwamba kama unapumu vile, kumbe huna hata pumu. Dalili ya nne, kutokwa baadhi ya sehemu ya mwili vidone au chunusi au vibaka, mwili wako kwa unaharibika bila sababu yoyote ya kimsingi. Na ninataka ujue ndugu yangu ninayekueleza habari hizi, usije ukafikiri kutoka shetani ni tendo la kama vile kuweka chumvi ndani ya mboga au sukari ndani ya chai. Ni jambo linataka utulivu na nidhamu ya hali ya juu, vinginevyo utafeli. Mimi napenda tukuambia watu kweli, kwani kuambia vitu vya uongo bana? Wewe unaumwa, wewe unaumwa, kwa nini kueleza vitu vya uongo? Dalili ya tano, kutokwa sana na jasho kwenye paji la uso na mgongoni. Jasho linalotoka kwa wingi mgongoni mpaka unahisi kuna mtu amekumwagia maji. Dalili ya sita, kusikia kichefuchefu wakati huna ujauzito. Mwanaume au mwanamke unakuwa unasikia kichefuchefu sana. Hii ni dalili ya kwamba mtu una shetani au umefanyiwa uchawi wa kijicho, husda, hasad umefanyiwa wewe ili kila unalolifanya lisifanikiwe. Dalili ya saba, kuishi baridi na ganzi katika vidole vya miguu na kuwa vinachoma choma. Dalili ya nane, kuhisi joto sana mwilini na wakati mwingine joto linalotoka, yani unakuwa unasikia joto sana mwilini na wakati mwingine linatoweka.
Na unahisi baridi sana pasina kuwa na hali hiyo, wala hata homa huna. Dalili